Sasa huyu mtu anafanya kazi Kinondoni, anakaa Mbagala. Kwa hiyo maana yake huyu mtu umemwambia aondoke mjini, kama alivyosema yule mkurupukaji wa taifa Chalamila. Yaani kwamba watu wakiona foleni basi wao waondoke mjini waende vijijini. Kwa hiyo hapa tumempata mkurupukaji wa taifa na mropokaji wa taifa. Sasa huyu mkurupukaji wa taifa anaweza kaongea kama hivyo kwa sababu hamna wananchi waliomchagua. Alimpiga Tundu Lissu risasi. Hivyo ndio vitu vya kutuuliza, vya kwenda kumuuliza. Nashangaa mambo amuuliza. Na kuna mwandishi wa habari mmoja alimuuliza akamjibu swali ambalo ni baya kweli kweli. Alafu waandishi wa habari mtakuta mmeweka vyombo pale mmevijaza. Lakini uzuri ninachofurahi vyombo vinakuwa ni vingi, lakini unakuta viewers 100. Yaani unapokuwa kiongozi unatakiwa uchunge ulimi wako, kwa sababu unajua ulimi wako kitu utakachokiongea kinaweza kikaleta athari. Lakini bahati mbaya tunakuwa tuna viongozi ambao hawajabaleki akili. Yaani unakuwa na kiongozi anakuwa ni kama mvulana lakini ni baba. Sasa hiyo inakuwa ni shida. Lazima uwe na kiongozi ambaye ana act kama mwanaume. Sasa huyu mtu anafanya kazi Kinondoni, anakaa Mbagala. Kwa hiyo maana yake huyu mtu umemwambia aondoke mjini, kama alivyosema yule mkurupukaji wa taifa Chalamila. Yaani kwamba watu wakiona foleni basi wao waondoke mjini waende vijijini. Kwa hiyo hapa tumempata mropokaji wa taifa, mkurupukaji wa taifa na mropokaji wa taifa. Sasa huyu mkurupukaji wa taifa anaweza kaongea kama hivyo kwa sababu hamna wananchi waliomchagua. Na ndio maana tunasema mikoa kama hii ya Dar es Salaam ni lazima iwe na viongozi ambao, kwa sababu hili ni jiji la kibiashara, ni lazima tungekuwa na mtu ambaye anajua masuala ya biashara. Sasa jana tulikuwa tusifanyie mkutano wetu hapa, ila tumefanyia hapa kwa sababu wameweza kuzuia ile hoteli na kumtisha yule mtu ambaye tulikuwa tunataka tufanyie mkutano pale, wakamtisha, na mwisho wa siku yule mwenye hoteli mmiliki akatuambia hatuwezi kufanya mkutano pale. Sasa una aina ya viongozi ambao hawajui kama hili ni jiji la kibiashara. Nafikiri nitakuwa nimelijibu. Lakini nikijibu swali la Wananchi TV. Si Wananchi TV eh? Wananchi TV. Wananchi TV, wewe ni mwanaharakati na unazungumza lugha ngumu. Hivi kaka, kuna lugha ngumu ambayo inafikia wa mama zetu wanajifungua leba kitanda kimoja watu wawili? Kuna lugha ngumu kama hiyo? Kuna lugha ngumu zaidi ya kumuingiza binadamu mwenzako chupa? Kuna lugha ngumu zaidi ya aliyowafanya Sabaya? Kuna lugha ngumu zaidi ya kuwaweka watu wasiokuwa na hatia gerezani miaka 5, miaka 20? Kuna lugha ngumu zaidi ya hiyo? Kwa hiyo hii sio lugha ngumu. Mimi ninasema, na ndio maana hamna sehemu yoyote ambapo ninapomtaja rais vibaya au kumkashifu au kumtaja huyo ambaye unamuita Chalamila. Ni hamna sehemu yoyote. Kwanza yeye ndo amekuwa tu ni mtu ambaye anaongea ongea, na bahati mbaya matamshi yake yamekuwa yanaleta athari sana. Tumeona polisi walienda baya inaitwa sijui ni baa gani? Sinza. Bedroom, mimi sio mtu wa baa sana, kwa hiyo sifahamu viwanja. Bedroom. Wamemuua pale, ni mlinzi. Wanafyatua risasi kwa sababu ya lugha zake. Yaani unapokuwa kiongozi unatakiwa uchunge ulimi wako, kwa sababu unajua ulimi wako kitu utakachokiongea kinaweza kikaleta athari. Lakini bahati mbaya tunakuwa tuna viongozi ambao hawajabaleki akili. Yaani unakuwa na kiongozi anakuwa ni kama mvulana lakini ni baba. Sasa hiyo inakuwa ni shida. Lazima uwe na kiongozi ambaye ana act kama mwanaume. Na mwanaume ni lazima a protect watoto wake, lazima a protect familia yake, lazima a protect nchi. Huo ndio wanaume. Tunakuwa na mtu tu anaongea ongea lugha. Hili ni jiji la kibiashara, linatakiwa aletwe mkuu wa mkoa ambaye ana uwezo mkubwa. Japokuwa hivi vyeo vya ukuu wa wilaya na mkoa na mimi navikataa kwa sababu ni vyeo vya kikoloni. Tunataka wakuu wa wilaya wapigiwe kura na wananchi, kwa sababu wananchi ndio wanajua watu wao kulingana na maeneo husika. Sasa hawa ambao wanaoletwa hawajui hata culture ya sehemu ambapo wanapofika. Wewe unaambiwa tu, rais anakuambia nenda kakae Mbeya. Unajua hata Mbeya wanalima ni mazao gani ambao wanalima ya kibiashara, mazao ya chakula ya kibiashara. Unaweza tu ukaenda ukamwambia bana, acheni kuotesha nani mpunga, otesheni nani miti ya au otesheni kahawa. Kwa hiyo lazima tuwe na watu ambao wanajua asili ya sehemu ambapo wanapoenda. Tuwe na watu ambao wanapigiwa kura, wanajua hayo maeneo husika. Sababu unakuta mkuu wa wilaya anapawa kuliko hata mbunge. Ni shida kweli. Kwa hiyo kaka, Sisi hatuna lugha ngumu, ni watu ambao tunatumia sheria, na ukiangalia labda ukisema lugha ngumu, press yangu yote nimetaja vifungu vingi vya sheria, nilipojielekeza ni huko. Hatuna lugha ngumu. Sisi ambao sisi tumeitwa watu wa taarifa, wanaharakati pamoja na wapinzani. Hivi kama sisi tulikuwa ni watu wa taarifa, jana kulikuwa kuna haja gani ya kwenda kuzuia hoteli ambayo tulikuwa tunataka kwenda kuzungumza na waandishi wa habari? Kulikuwa kuna haja gani? Kwa hiyo wanatuogopa. Wanatuogopa na wanajua nguvu yetu, ndio maana wanaweza wakazuia. Watu waachie sasa tuzungumze, wawaachie waandishi wa habari waandike habari zetu, wananchi wapate habari zetu, waone habari yao. Kwa hiyo huyu ambaye anasema sisi ni watu wa taarifa, kwanza ni mtu ambaye sitaki kumtaja kwa sababu ameshachacha. Amekuja akapanda farasi, akapanda twiga, kidogo tu angepanda na mamba. Anapanda trekta. Ndio maana nasema bado tunakuwa na watu viongozi ambao bado hawajabalia akili. By the way, hayo ni mambo ya chama chao, kwa sababu yule sio kiongozi wa kiserikali na hawezi akanipa amri yoyote wala hawezi akatoa amri yoyote, ni kiongozi wa huko CCM, atawapa CCM wenzake huko. Lakini sisi bado tunaendelea kukazia Makonda, anatakiwa aendelee kuchunguzwa kwa mambo ambayo aliyofanya, na hakupaswa kupewa hicho cheo ambacho alichopewa huko CCM. Anapaswa kuchunguzwa kwa sababu hata ubalozi wa Marekani ulimshtumu kwa kuweza kudhulumu uhai wa watu kuishi. Uhai wa watu kuishi ni nini? Tunahitaji, alimpiga Tundu Lissu risasi. Hivyo ndo vitu vya kutuuliza, vya kwenda kumuuliza. Nashangaa mambo amuuliza. Na kuna mwandishi wa habari mmoja alimuuliza akamjibu swali ambalo ni baya kweli kweli. Alafu waandishi wa habari mtakuta mmeweka vyombo pale mmevijaza. Lakini uzuri ninachofurahi vyombo vinakuwa ni vingi, lakini unakuta viewers 100. Kwa hamna mtu anayemfuatilia. Tuachane na huyo. Tunalalamika jiji la Dar es Salaam foleni na huyu mkuu wa mkoa Chalamila kusema kwamba tuame tuende vijijini. Kaka, ili jiji letu linakuwa lina foleni kwa sababu kwanza miundombinu yetu ni midogo sana, ni michache. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano kama Kenya, kilomita za barabara ni zaidi ya 181,000. Na ni nchi ndogo sana ukilinganisha na Tanzania. Lakini sisi kilomita za barabara nazidi ni kama milioni, ni kama 80,000, not 80,000. Ni kama 80,000. Kwa hiyo ni lazima tuwe na msongamano, kwa sababu hata hizi barabara ambazo tunazojenga hatuangalii future ya baadaye. Yaani tunajenga barabara tu kwa sababu ya sasa hivi mtu ampewe tenda na kampuni yake, kwa sababu ni anajuana na ni kampuni ya kiongozi inafanya fanya tu kazi bla bla, lakini hawaangalii miaka mitano inapokwenda au miaka 10. Population ya Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam itakuwa na watu wangapi, magari yanaongezeka aje kwa wastani wa kila mwaka, hawaangalii hicho kitu. Wao lakini pia kuna junction, kwa mfano kama ukipita kwenye hizi barabara unakuta kuna barabara nyingine ni ile tu direction. Kwenye hizi junction kuna direction tu ambapo traffic anatakiwa akae muda wote kwenye kituo aweze kudirect gari ipite huku ipite huku ili watu wawahi kwenye shughuli zao. Unakuta mtu anakaa kwenye foleni masaa 5. Ina maana mwisho wa siku uchumi unapotea na mtu anashindwa kuwahi kazini kwa muda. Sasa sijajua traffic wanafanya kazi gani. Kwa hiyo hii pia traffic wanatakiwa waliangalie. Kwa mfano kama barabara ya kwenda hii ya kwenda Buza Defcona, yani ni sehemu ambapo hata haitakiwi kuwa na foleni. Ila ukishuka hapo kwa Makibonge unaweza ukakutana na foleni ukakata masaa 4. Kwa hiyo moja kwa moja ni sehemu tu ambapo traffic alikuwa tu anatakiwa asimame tu adirect yale magari kipindi hicho cha jioni, magari yanakuwa ni mengi ili watu wawahi, wafanye hicho kitu. Na maeneo mengine ya Dar es Salaam yako hivyo hivyo. Na magari yanakatisha ruti hayafiki sehemu husika. Kwa hiyo watu wanapanda magari mawili mawili. Na ukiongeza tena na hii nauli ambayo imeongezwa, kwa hiyo ndo tunazidi kumpa huyu mwananchi wa kawaida mzigo mkubwa. Kwa hiyo hatulalamiki, ila tunatetea wananchi ili waweze kufanya kazi zao na wapate huduma zao vizuri na kwa uhakika.